Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Kwa hiyo kama unatafuta kujua wana wa Mungu ni watu wa aina gani, kama unataka kujua wewe umo miongoni mwa fungu la watu wanaoitwa wana wa Mungu au haumo kwenye listi ya wana wa Mungu, kipimo kikubwa cha kujua kwamba wewe ni mwana wa Mungu au sio mwana wa Mungu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama hauongozwi na Roho Mtakatifu, kama maisha yako hayaongozwi na Roho Mtakatifu, hata kama umeokoka, wewe sio mwana wa Mungu. Narudia tena, kama hauongozwi na Roho Mtakatifu, hata kama umeokoka miaka mingi, wewe sio mwana wa Mungu. In everything, in every act, the Holy Spirit will lead you, will guide you. Na kama Roho Mtakatifu atakuguide, atakuongoza, maana yake utakuwa salama. Nataka nizungumze ujumbe wenye kichwa kinachosema faida na kazi za Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Faida na kazi za Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini. Ziko faida za kumpata Roho Mtakatifu na ziko hasara za kumkosa Roho Mtakatifu. Hasara ya kumkosa Roho Mtakatifu, hata kama uko ndani ya wokovu, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, ni sawa na mwanafunzi ambaye yuko chuo kikuu lakini registration yake jina lake halipo kule. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 unasema, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kama hujampokea Roho Mtakatifu, wewe sio shahidi wa Yesu. Kama hujampokea Roho Mtakatifu, wewe sio mfuasi wa Yesu. Ndio maana Yesu aliwakataza mitume akamwambia, msitoke, msiondoke hapa kabla ya hiyo nguvu. Kwa sababu mkiondoka hapa kabla ya hiyo nguvu, mtakuwa mmeondoka ninyi kama ninyi, lakini hamtakuwa mmeondoka ninyi kama mashahidi wangu. Faida na kazi za Roho Mtakatifu. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kutuelekeza na kutupa mwongozo. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kutuelekeza na kutupa mwongozo. He leads and directs us. Roho Mtakatifu anatuongoza na kutupa, anatuelekeza na kutupa mwongozo. Leading and directions. Kuna maeneo ambayo huwezi kwenda kama Roho Mtakatifu hatakuwa amekuongoza kwenda. Kuna maeneo huwezi kufika kama Roho Mtakatifu hajakuelekeza kufika. Moja ya kazi kubwa anazozifanya Roho Mtakatifu ni kutuelekeza twende wapi, ni kutuelekeza tufanyeje. Kuna wakati watu wanaweza wakakufanyia hila, lakini kama umejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuelekeza kwamba hapa fanya hivi, Kwa sababu kuna wenzako wamekuwekea mtego huu. Kule kazini kuna watu watakuwekea mitego, uteleze mahali uanguke, uteleze mahali wapate pa kukushika, uteleze mahali wapate pa kukushtaki, upate nafasi ya kufukuzwa kazi. Kuna mtu, mtoto wa mjomba yuko pale anaitaka hiyo nafasi. Wanatengeneza mazingira ambayo yatatengenezeka uonekane umefanya makosa, na kwa makosa hayo ufukuzwe kazi. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuongoza, ni kukuelekeza, usifanye hivi, fanya hivi, usipite huku, pita huku. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kupoteza direction za shetani anazozifanya katika maisha yako. Anapokuwa amekutegea huku, Roho Mtakatifu anapoteza direction. Mapepo yaliyotumwa kukusubiria njia hii hayakukuti huko. Wewe unapita njia nyingine, wao wanakusubiria hapa, wewe unapita njia nyingine. Roho Mtakatifu anapoteza direction, anakupa wewe mwongozo ambao wale hawana. Luka sura ya 2 mstari wa 27. Luka 2:27 maandiko yanasema, basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho na wale wazazi waliomleta Yesu ndani. Wewe kwani Bwana Yesu? Yesu mwenyewe kwenda hekaluni aliongozwa na Roho. Hekalu lilikuwa linajulikana liko wapi? Muda wa ibada hekaluni ulikuwa unajulikana. Nini tunatakiwa tufanye hekaluni kilikuwa kinajulikana, lakini bado maandiko yanasema pamoja na kwamba hekalu hilo wameliingia siku zote, bado Yesu kila alikokwenda aliongozwa na Roho. Hata kazini kwako, unaenda kazini kila siku, unafanya kazi kila siku, you need the leading of the Holy Spirit in each and everything. Kwenye kila kitu unahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Ukitaka kuchagua shule, mwanangu aende kusoma wapi, usikurupuke tu. Mwambie Roho Mtakatifu, niongoze, nifunulie mwanangu akasome wapi, asome shule gani. Usikimbilie kwenye magazeti kwamba ngoja tu search kwenye magazeti hapa, hii Mzalendo imesema hivi, Uhuru imesemaje. Gazeti la kwanza liwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unasemaje? Niende wapi? Niongoze. Roho Mtakatifu akuongoze. Vijana mnaotaka kuoa na kuolewa, usikimbilie tu kuchumbia. Oh, humu ndani, hebu hapa nani yule alivaa blue yuko wapi? Huyo ndo anafaa yule. Roho Mtakatifu niongoze. Wakati wangu wa kuolewa umefika, wakati wangu wa kuoa umefika, niongoze, niolewe na nani? Nioe nani? Usikimbie tu kwa sababu anakuja, kwa sababu anafanya kazi benki, kwa sababu anafanya kazi TRA, kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, huyu atanifaa. Yuko kwenye mfumo wa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mke wangu wewe njoo. Sio mfahamu. Nikupe ushuhuda kama ulikuwa hujaujua. Mimi nilikuwa nakaa Dar es Salaam hapa. Yeye alikuwa anakaa Mbeya. Unaona hiyo distance? Mbeya na Dar wapi na wapi? Pale kanisani kwangu kulikuwa na wadada wengi. Na kulikuwa na wadada ambao walishajihesabia haki kabisa. Kwamba huyu mkaka siku akitamka basi atamtamkia mimi. Mama yangu yuko hapa, anawafahamu wadada ambao walikuwa wanakuja nyumbani na anawapikia ugali. Mpaka mama alikuwa anajua, mwanangu siku akioa atamoa yule. Maki kila wiki yumo hapa kaja kumsalimia kaka katika Bwana. Lakini wakati wa kuoa mimi niliacha Dar es Salaam nzima, makanisa yote, wasichana wote niliokuwa nawafahamu, sikugusa hata mmoja. Na mimi katika maombi yangu toka nikiwa kijana nilimwambia Mungu hivi, linda ulimi wangu.
Yaani nilisema Mungu linda ulimi wangu kwa sababu sitaki kumtamkia, sitaki kuwatamkia wasichana wawili. Yaani kwamba huyu nimemchumbia, alafu baada ya muda fulani namchumbia huyu tena. Yaani nimwambie Mungu linda ulimi wangu, mimi nikitamka kumchumbia mtu awe mmoja tu. Isiwe ya kubahatisha, najaribisha huyu, navunja, najaribisha huyu, navunja. Awe mmoja tu. Na nimeomba hayo maombi toka nasoma sekondari. Mungu siku nikitaka kuchumbia, yani nitamtamkia mmoja. Sio leo namtamkia huyu mara nimebadilisha, huyu hafai, wewe nijaribishe huyu, huyu hafai. Nikasema Roho Mtakatifu wewe ubatishi. Unajua, search for me. Search for me, yuko wapi? Basi Roho Mtakatifu akasearch, akazungusha ile. Zungusha ile, zungusha ile, zungusha ile. Zungusha ile Mwenge. Amna. Kinondoni nzima, amna. Dar es Salaam nzima, amna. Labda basi Kibaha Kibaha huko, amna. Chalinze Chalinze pale kwenye mananasi, amna. Nikafika kwa Waluguru huko na Wapogolo huko. Mimi nimekwenda sana huko. Mgeta huko kule, Ifakara, Kilosa, Matombo kule, kote search search search, neti hamna, haishiki. Roho Mtakatifu akaniambia endelea, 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 endelea. Nikaingia kwa Wahehe kule na Wanyaru na Wabena, hamna, network haishiki. Wapi? Lujewa Lujewa kule hamna. Ikaenda huko Mbeya. Mbeya. Uongozi wa Roho Mtakatifu. Msikilize Roho Mtakatifu akuongoze kwenye kila kikolokolo. Usitumie akili zako. Ukitumia akili zako utajuta. Ukitumia Roho Mtakatifu utafurahia kila itwapo leo. Nikamkuta Mbeya kule. Nikamchumbia. Kwanza nikaongea naye siku ya kwanza. Alikuwa mdada fulani wa kilo kilo hivi, mambo ya kuolewa kama zambi zambi hivi. Alafu kwa ushuhuda sasa, wanaume wenzangu walionitangulia walikuwa 9. Kwa hiyo yeye naye na yeye pia alikuwa anaenda kwa uongozi wa Roho. Alikuja wa kwanza akampima, akamwangalia, akasema ndio ana gari. Miaka hiyo mtu ukiwa na gari ulikuwa unaheshimika. Lakini akasema mimi siangalii gari, nasikiliza ndani. Kule ndani taa ikazima, ikasema Akaja jamaa mmoja wa benki, basi huyu jamaa na benki ana hela sana hapa mjini anajulikana. Kule ndani akachumbia, sio huyu. Akaja mwingine, sio huyu. Sio huyu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja kwa mzuri anasoma chuo kikuu hapo, nikamshauri, nikamwambia bwana kule Mbeya nimemwona binti mmoja atakufaa sana. Nenda. Nenda kamchumbie yule, atakufaa sana. Akaenda kule. Maka akatoa mimi kwa sina mpango wa kuoa. Sina mpango wa kuoa na wala sitafuti. Sasa kama sitafuti, wanaotafuta na waelekeza, nenda kule. Basi jamaa akatoka hapa akaenda. Kufika Mbeya kule akana wakasema kwamba mimi natoka Dar es Salaam chuo kikuu na nini na nini, lazima atakubali. Akamwambia mimi ndani huku roho amekataa. Sisikii. Alafu akashindwa, nikamwelekeza mwingine tena. Blaza mmoja nilikuwa namheshimu sana, bwana nenda pale kanisani pale kuna binti atakufaa. Nenda pale. Karusha kete. Akaenda. Ola. Siku ya siku nisiyozani, nimepiga goti langu namwambia Bwana, sasa wakati wangu umefika. Search for me. Nielekeze. Akaniambia ingia Matema Beach. Katoka kuna basi inaitwa Matema Beach. Ingia Matema Beach. Huyo nikaambaamba kitonga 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 Makambako hiyo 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 Mbeya. Na nilipomkuta yangu ilikuwa haina utaratibu. Ile sijui unajua Bwana amesema, Roho kanionyesha, sijui ni nini. Hakuna longolongo. Roho Mtakatifu anaongoza straight. Sikutaka ile sijui kutumia dalali, sijui mtafute mshenga kwanza mzee, kwa sababu madalali ukienda badala ya kukuunganisha wewe anaenda ajiunganisha mwenyewe. Ngana mwenyewe. Sema sitaki cha dalali wala nini. Na sitaki cha kikao, sijui kikao maalumu, sijui nini. Mimi nikamfuata kwao. Nikamwambia bwana nimekuja. Akashtuka, maana sijawahi kwenda kwao hata siku moja.
Nikaulizia ulizia mara namuona kanisani, yuko wapi, kwao wapi? Nikapelekwa. Kaambia wewe nipeka, wewe ondoka. Mimi nina langu, wewe nenda rudi. Nikagonga akatoka. Nikamwambia samani, tena tumesimama tu, hiyo hamna kikao. Nikamwambia sikiliza, mimi bwana nimesikia moyoni mwangu kwamba nimekupenda na kama itampendeza Mungu ningetamani wewe ndio uwe mke wangu. Wa 10 huyo. Alafu wakati huo nikwambie sasa, mimi nilikuwa sina kazi. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kufanya kazi ya kufundisha vipindi vya dini mashuleni. Ndio nilikuwa nahubiria wanafunzi hawa wa shule za msingi. Nimehubiri sana shule za hapa Dar es Salaam. Hii shule za sekondari nimehubiri sana, za Anaki kule, Azania, Jangwani, Tambaza, Jitegemee kule. Huko kote nilikuwa nahubiri mashuleni. Ndio ilikuwa kazi yangu ambayo haina mshahara. Kwenda kwangu Mbeya nimeenda kwa kuungaunga, yani watu kama 7 8 hivi ndio wamechangia changia vinauli vya kunifanya nitue pale. Nilikuwa sina hata mia ya kumwachia. Zaidi ya maneno tu kwamba mimi nimekupenda. Na alikuwa anajua kwamba huyu kijana huyu hana kazi. Ni mhubiri tu mashuleni humu. Nikamwachia dongo hilo. Alafu mimi nikaondoka. Akaniambia sawa nimekusikia. Nikamwambia kwa hiyo, akasema siwezi kusema chochote mpaka nimuulize Mungu. Mungu atakachoniambia nitakwambia. Nikasema huyu sasa atakuja kunikubali kweli? Nikaondoka. Na siku hiyo niliyokuwa ninaenda nilikuwa na mafua makali sana. Kwa hiyo niliondoka tu mafua yakamwanza yeye. Yaani akawa na mafua makali. Kumbe Roho Mtakatifu tayari ndo anaunganisha line hivi. Alafu nilivyoondoka yeye akaanza kuumia. Sasa yule mkaka kaondoka. Alafu sijamwambia kama nimemkubalia au nimemkatalia. Sasa asiporudi, akiamua kwamba akaona bana mimi mbona hajanipa jibu mimi sirudi tena, na yeye akaanza kuomba, Mungu mrudishe yule mkaka, Mungu mrudishe yule mkaka, Mungu mrudishe yule mkaka. Baada ya mwezi, si miezi mingapi, nikarudi nikaenda. Dada vipi? Bwana nimesikiliza na mimi nimeomba, nisikia amani. Amani ya moyo. Mambo yaendelee. Mipango ikaendelea ya harusi na ndoa. Leo hii tuko hapa na mke wangu. Tuko hapa na mke wangu miaka 19. Lakini ilitokea kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Asante sana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.